Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Bila shaka wengi wetu tunaposikia suala la kupanda mlima linazungumzwa, basi hatuna haja ya kuuliza ni mlima upi unaojadiliwa. Mara nyingi jibu huwa ni mlima Kilimanjaro. Wengi wamekuwa wakipanga na wengine wakiahidi kuukwea mwaka nenda mwaka rudi. Mara nyingi mipango yao hugonga mwamba. Kwa dhana hii, wengi wetu tumekuwa tukitupilia kisogo mlima Meru pasi na kuangalia upekee wake, uzuri wake. Badala yake tunaangalia zaidi mlima Kilimanjaro, licha ya kwamba ndio mlima maarufu kutokana na kuwa mlima mrefu Afrika. Mtazamaji wa Vuma Online TV, karibu katika makala yetu leo, makala ya Vuma Online TV. Leo Vuma Online TV inaangazia Mlima Meru. Mlima Meru ndio mlima mrefu nchini Tanzania, ukiachilia mbali mlima mrefu zaidi, yaani mlima Kilimanjaro uliopo mkoani Kilimanjaro. Mlima Meru upo ndani ya mkoa wa Arusha na safari za kuupanda huanzia ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha, ambapo mlima huo Meru upo chini ya usimamizi wa hifadhi ya taifa mkoa wa Arusha. Ni ngumu sana na huwezi kuzungumza juu ya hifadhi ya Arusha bila ya kugusia mlima Meru. Kwa walio ndani ya Arusha City, yaani Arusha mjini na maeneo jirani, taswira ya juu ni picha ambayo huwa imezoeleka, lakini kuna jambo moja ambalo limekuwa likifichika kwa wengi dhidi ya uzuri uliopo katika mlima huo Meru. Kama tujuavyo, mlima Kilimanjaro kadhalika mlima Meru nao una vilele viwili vyenye aina yake. Kilele cha kwanza ni Meru kubwa ambayo ina mita 4562.13 na Meru ndogo yenye mita 3820. Meru kubwa ndiyo kilele ambacho wengi wetu tumezoea kuiona ikionekana vizuri zaidi tukiwa katika jiji la Arusha na viunga vyake. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kilele cha Meru ndogo huonekana vizuri ukiwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha pekee na wala sio ukiwa mbali. Safari za kupanda mlima Meru na kushuka huchukua si chini ya siku 4. Wakati huo huo, mlima Kilimanjaro huchukua si chini ya siku zipatazo 5 hadi 6. Mtazamaji wa Vuma Online TV, pale ambapo unapoupanda mlima Meru ukionekana unaenda kasi zaidi, unaweza kuahirisha kupanda mlima huo kwa kuzuiliwa na guide kwa sababu ya mamlaka na kusitisha safari yako, kukurudisha kuanza upya kwa sababu ya kukiuka masharti na kutokuonesha ushirikiano kwa ajili ya kupanda mlima huo. Huo ndio muda ambao wataalamu wanapendekeza mpandaji kuutumia ili kuruhusu mwili kuzoea hali ya hewa ya anga za juu ambako kuna upungufu wa hewa ya oksijen. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kwa mpandaji ambaye atapenda kuupanda mlima Meru mpaka kufika pale juu kabisa, yaani Meru kubwa ambako kuna ile kreta ya volkano, mpandaji huyu hana budi kuomba kibali cha kufanya hivyo toka kwa mkurugenzi wa TANAPA. Sharti hili limewekwa ili kuweza kuhakikisha usalama wa mpandaji, kwani eneo hilo ni hatari zaidi katika maisha ya binadamu. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mandhari kati ya vile vilele viwili vya Meru, yaani Meru ndogo na Meru kubwa, haina tofauti na mandhari kati ya mlima Kilimanjaro kwa kuvutia kwa aina yake. Safari ya kuupanda mlima Meru na kushuka huchukua si chini ya siku 4. Wakati huo huo, safari ya kupanda mlima Kilimanjaro huchukua siku 5 hadi 6. Mlima Meru ulianzishwa wakati wa ukoloni wa Mjerumani, ambako pengine nikupeleke katika historia kamili ya mlima Meru. Mlima Meru ulianzishwa wakati wa ukoloni wa Wajerumani, ambapo Mjerumani anayefahamika kwa jina la Johannes alijenga ngome yake katika mlima huo chini kabisa mnamo mwaka 1960, ambako ilijulikana kama kwa wakati ule Tanganyika, na mlima huo una ukubwa wa kilomita za mraba 137, huku ukiwa na wanyama mbalimbali mfano tembo, nyati, nyani na wengine wengi ambao hujitafutia riziki kwa ajili ya mlima huo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, Mlima Meru huingiza wageni wake wa ndani na nje, yaani wazungu, kwa lengo la kutalii katika mlima huo, ambapo hulipa fedha za kigeni katika mlima huo. Kwa ufupi, ndio kitegea uchumi katika jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla. Huo ndio Mlima Meru unaopatikana katika halmashauri ya jiji la Arusha. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Makala hii imeandaliwa na Daniel Nicholas. Nikusii usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante.